Ya Neno la Mungu. Mwaka 2020 ilikuwa ni adhimisho lake la kwanza na mwaka huu 2021 ni adhimisho lake la pili. Tunapozungumza juu ya Neno la Mungu, tunazungumza moja kwa moja juu ya Biblia Takatifu. Kumbe adhimisho la dominika hii ya Neno la Mungu ni adhimisho la kutambua na kuonesha umuhimu wa Biblia Takatifu katika maisha ya waamini na katika maisha ya kanisa kwa ujumla. Kwa ajili ya umuhimu huo, dominika hii inatoa mwaliko kwa waamini kuzidi kutamani kuchota kwa ajili ya maisha yao yote hazina ya ufunuo wa Mungu iliyomo katika Biblia Takatifu, na zaidi ya hayo inawaalika kuwa hodari kuifundisha na kuitangaza hazina hiyo. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya masomo ya dominika hii, masomo ambayo ni neno la Mungu lile lile linalozungumza kwetu. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha nabii Yona. Tukiangalia kitabu hiki cha Yona katika ujumla wake, tunaona kuwa ni kitabu ambacho kinabeba unabii kwa Waisraeli katika kipindi ambacho walikuwa wametoka utumwani Babeli na wamerudi sasa katika nchi yao. Kilikuwa ni kipindi ambacho wanajaribu kujenga upya taifa lao na hasa zaidi kujenga upya imani yao kwa Mungu, Mungu aliyewaokoa kutoka katika utumwa huo. Ni kipindi ambacho pia tunaweza kusema kilikuwa ni cha kuwakumbusha Waisraeli yale mafundisho ya msingi ya kiimani, mafundisho ambayo tayari walikuwa wamekwisha yajua kupitia katika mafundisho ya Torati na Musa na manabii wengine wa awali. Sasa kitabu cha Yona, kati ya mafundisho yake mengi, kinakuja ukazia sifa kuu ya Mungu, kwamba Mungu amejaa huruma na neema. Hii ni sifa ambayo Mungu mwenyewe alifunua kwa Musa na Musa akawafundisha Waisraeli. Rejea katika kitabu cha Kutoka sura 34 aya ya 6 inayosema, Mungu mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Tunaliona fundisho hili kwa sababu katika kitabu cha Yona, nabii mwenyewe ni kama vile alikuwa hataki watu wa Ninawi wasikie maonyo ya Mungu na alikuwa hataki watubu. Alipotumwa kwa mara ya kwanza alikataa kwenda hadi akatumwa tena kwa mara ya pili. Na hata alipofika hakuzungumza kama manabii wengine tuliowazoea. Ni kama alikuwa anatoa ujumbe nusunusu. Tunaliona hilo katika somo la leo pale ambapo anasema tu baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Lakini hata hivyo ujumbe huo ulitosha kabisa, watu wa Ninawi wakatubu na Mwenyezi Mungu akawasamehe. Kumbe somo hili la leo linamwonyesha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye huruma na msamaha, hata yeye mwenyewe kuchukua nafasi ya kwanza ya kuwasaidia watu kufikia kuomba toba. Ni somo linalotuonyesha kuwa katika kupata msamaha Mwenyezi Mungu, sehemu kubwa anaifanya Mungu mwenyewe. Sehemu mwanadamu ni kuupokea tu ujumbe wa Mungu, kuwa tayari kuufungua moyo wake kwa ajili ya kupokea toba. Somo la pili katika dominika hii linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto. Mojawapo ya mambo ambayo Paulo ameyazungumzia katika waraka huu ni mmong'onyoko wa maadili, mmong'onyoko ambao ulikuwa umewakumba Wakristo wa Korinto. Mmong'onyoko huu ulisababishwa kwa kiasi kikubwa na watu kupenda mno starehe na anasa. Katika somo letu la leo, Paulo baada ya kuwaonya, anawapa sasa Wakorinto kanuni ya maisha, kanuni ambayo Mkristo anapaswa kuitambua na kuifuata. Paulo kumbe hapendi kuwa ni mtu tu yule ambaye anaonya au analaumu na kulaani peke yake. Anapenda pia kutoa suluhisho au njia ya kufuata ili kuepuka mtindo wa maisha ule ambao amekuwa anaulaani. Katika kutoa suluhisho hilo, Paulo leo anawakumbusha Wakorinto kuwa dunia na mambo yake yote vinapita. Na kwa Paulo huu unakuwa ni uhalisia ambao anaona utawasaidia Wakorinto kutokujishikamanisha sana na dunia pamoja na mambo yake. Paulo hataki watu wajitenge na dunia. Anachotaka ni kwamba wawe na picha hiyo daima, picha ya uhalisia wa maisha ya duniani, pale ambapo wanahusiana na dunia na pale ambapo wanahusiana na mambo ya kidunia. Huu ndio msingi wa maneno ambayo tumeyasikia akirudiarudia katika somo hili kwamba wale walio na wake wawe kama hawana, wale waliao kama hawalii, wafurahiao kama hawafurahii. Hayo maneno kama kama, kama ambayo Paulo anayarudia ni maneno yanayomrudisha mtu kwenye fahamu zake, kwamba pale anapotaka kuzama sana katika malimwengu, iwe ni kwa uzuri au ni kwa ubaya, atambue hilo kwamba dunia na mambo yake yanapita. Somo hili basi, ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, narejea fundisho lile lile ambalo Yesu alilitoa kwa mitume wake, kwamba mitume ni wakaaji wa ulimwenguni humu, lakini wao sio wa ulimwengu huu. Injili ya Marko tunayosikia leo inamtangaza Yesu kuwa ndiye habari njema. Yesu amezunguka maeneo mbalimbali akihubiri habari njema ya wokovu, lakini leo Marko anatuonyesha kuwa kimsingi yeye ndiyo hiyo habari njema ambayo alikuwa akihubiri. Yeye ndiyo ile habari ya wokovu ambayo Mungu aliwaahidi watu wake, na yeye ndiyo huo wokovu wenyewe. Ndiyo maana tunavyosikia leo katika Injili, anapoanza tu kuhubiri anasema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hapa tunaona wazi utofauti kati ya mafundisho ya Yesu na ya manabii wa Agano la Kale. Yesu anapotangaza habari njema hazungumzi kama manabii hao walivyofanya. Manabii walizungumza kama ni kitu ambacho kitakuja. Walisema wakati unakuja ambapo Mungu atatenda hivi na hivi na hivi. Yesu mwenyewe anapofika anasema wakati umetimia, kuonesha kuwa ni yeye aliyesubiriwa na yeye ndiye aliye wokovu wa watu. Mwinjili Marko anazidi kuonesha sura hii ya wokovu wa Yesu pale anapowaita wanafunzi wake wa kwanza na kuwaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kumbe kazi anayoifanya Yesu ni kazi ya kuwa mvuvi wa watu, na anawaita wanafunzi wake ili nao waje awafanye kuwa wavuvi wa watu, yaani awafanye wafanye kazi ile ile ambayo anaifanya yeye. Katika Uyahudi, bahari au kwa ujumla maji mengi vilionekana kama ni mojawapo ya makao ya Shetani, na hivi ni maeneo hatarishi kwa usalama wa watu. Mara kadhaa Injili zimemwonyesha Yesu akituliza dhoruba baharini ili tu kuonesha kuwa Yesu anazo nguvu za kushinda nguvu za Shetani, Shetani anayetawala baharini. Katika taswira hiyo, watu walio baharini, watu wanaofanya kazi baharini ni watu walio chini ya nguvu za Shetani, ni watu walio mateka wanaohitaji kuokolewa. Kumbe kuwavua watu hao kutoka baharini ni kuwaokoa. Yesu basi anapoambia wafuasi wake kuwa atawafanya wawe wavuvi wa watu, maana yake ni kwamba anawaita ili awahusishe katika kazi yake ya kuwaokoa watu. Na watu wa kwanza kuokolewa kimsingi ni wafuasi wake wenyewe, kwa maana wao nao walikuwa baharini, walikuwa wakifanya kazi baharini, kazi ya kuvua samaki. Kwa upande wa watu wenyewe sasa, kuanzia wafuasi wenyewe, wokovu huu unahitaji utayari. Tunasikia wakaziacha nyavu zao na wakamfuata, wakamwacha baba yao pamoja na watu wa mshahara wakamfuata. Hapa inarudi katika Injili hii dhamira ya toba na utayari ule kama wa watu wa Ninawi, na inarudi tena dhamira ya mafundisho ya Mtume Paulo kwa Korinto, kule kuto kujishikamanisha na dunia pamoja na mambo yake.
Somo katika kitabu cha nabii Yona. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hadi aliye mdogo. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alinena atawatenda asilitende. Neno la Bwana.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 20. Baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, tumepata ufafanuzi wa masomo ya dominika hii ya tatu ya mwaka, ambayo pia ni dominika ya Neno la Mungu. Ni dominika ambayo kama tulivyokwisha eleza hapo awali, inatualika kuutambua na pia kuudhihirisha umuhimu wa Biblia Takatifu katika maisha ya Mkristo na katika maisha ya kanisa kwa ujumla. Baba Mtakatifu Francisco, wakati akitangaza kuanza kuadhimishwa kwa dominika hii, aliandika waraka wa kitume. Katika waraka huo alieleza mambo mengi sana kuhusu dominika hii na pia akatoa dondoo za tafakari ili kuwasaidia waamini kuiishi vema roho ya dominika hii ya Neno la Mungu. Katika tafakari ya leo basi, nawaalika kuchota kipengele kimoja tu kati ya vipengele vingi ambavyo Baba Mtakatifu alivyozungumzia. Kipengele hicho ni kile ambacho yeye mwenyewe alikiita kusali pamoja na Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa ufunuo wa neno la Mungu. Mkusanyiko huu umewekwa katika vitabu mbalimbali kulingana na historia, kadiri ambavyo Mungu alijifunua kwa watu wake na kadiri ambavyo watu wenyewe waliopokea ufunuo huo. Mwingiliano huu kati ya Mungu na watu wake tayari ni sala. Kwani sala ni nini? Sala ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu, ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu na ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Ufunuo huo wa Mwenyezi Mungu ni ufunuo hai. Mungu anaendelea kuzungumza kupitia neno lake. Kumbe kulisoma tu neno la Mungu katika moyo huu wa kuingia katika mazungumzo naye ni sala. Papa anapotualika kusali pamoja na Biblia hamaanishi kufanya kitu cha pekee sana. Anatualika kujua kuwa tunapoishika Biblia na kuisoma, hatuisomi kama kusoma kitabu cha kihistoria au kama kitabu cha matukio, bali tunaisoma ili kuingia katika mahusiano na Mungu. Tunaingia katika ule uwepo wa Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe anazungumza pale neno lake linaposomwa au kusikilizwa. Mara nyingi sana tumesikia watu wanasema, mimi sijui kusali au siwezi kusali au sijui maneno ya kusema naposali. Na mara nyingine tunapohitaji kusali sisi wenyewe tunabaki tu katika zile sala rasmi ambazo kanisa limekwisha ziandaa. Hiyo ni sawa, lakini pia mtu anaweza tu kufunua Biblia na akasoma kifungu kidogo katika moyo wa sala na akapata mastahili yale yale ya sala. Vipo vitabu katika Biblia ambavyo moja kwa moja ni vitabu vya sala kama vile Zaburi, lakini pia vipo vifungu vingine katika Biblia, iwe ni katika Agano la Kale au katika Agano Jipya, ambavyo pia ni sala. Mwaliko wa Papa ni mwaliko wa kuviendea vifungu hivyo pale tunapokuwa hatuoni maneno mazuri zaidi ya kusali, tukavitumia hivyo kama sala zetu. Kusoma Biblia kwa namna hii kumewaongoa wengi, kumewasaidia wengi kuwa karibu na Mungu na kumewajaza wengi na ufahamu wa ufunuo wa kimungu, ufunuo ambao daima umekuwa ni taa na mwanga katika maisha yao. Tusali pamoja na Biblia, tuongozwe nayo katika maisha yetu. Kwa niaba ya Sister Veronica Silvester Buganga na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur.